Wangu. Vipi, mbona leo mapema sana?
Mbona una wasiwasi sana?
Na kwa sababu sijakuzoea kurudi mapema, yani ndo kwanza bado saa 2 asubuhi.
Umeficha nini nyuma?
Hmm?
Umeficha nini nyuma?
Hamna.
Hebu nione.
Hamna kitu, ni kitambaa tu nilikuwa nafuta hapa.
No. Password. Hivi sisi wanaume ambao tuna upendo wa kweli, kwani tuna mkosi gani?
Yaani mume wangu sikia, huyo mtu huyo ni rafiki yangu, ndo mtu wake ndo akawa ananiambia nichati naye, ana shida na hela.
Yaani mimi nimefukuzwa kazi, narudi nyumbani ili mke wangu anifariji, ila bado nakutana na mambo ya ajabu. Kwa hiyo huyu ndo unaongea naye, huyu jirani aje hapa nyumbani?
Mume wangu, rudia tena kidogo, umesema umefanyaje? Umefukuzwa kazi? Kwa hiyo mume wangu, nimesikia vibaya au nimesikia umesema umefukuzwa kazi?
Usichokielewa kitu gani sasa? Nimeshakwambia nimefukuzwa kazi. Hapa watu wamekaa ili waje wataifishe nyumbani, benki na kuja kutaifisha hii nyumba tunaokaa. Kila mali hapa zinachukuliwa. Sina kazi, sina chochote kile, sina akiba yoyote ile. Nimerudi hapa tusuluhishe hili jambo, lakini nakutana na mambo ya kijinga kama haya. Afu bado unaniuliza tu, unasemaje? Sasa nisikilize nikwambie. Acha tusubiri hicho kidume chako kiingie hapa ndani ili nikuoneshe kazi ya kufanya. Nitakachomfanya hutokaa usahau kwenye maisha yako.
Haya, pole mheshimiwa. Hebu kwanza nisubiri hapo, nakuja.
Wewe Skola, wewe hivi una mwanamke anadharau.
Nakuja.
Mbona unadharau sana Skola? Nimekaa hapa tuongee lakini unaingia ndani ya
Baby.
Ah. Kwa hiyo ndio jirani ambao unanikamulia mke wangu.
Jirani. Jirani vipi kijana?
Kwa hiyo mimi nikiondoka wewe unabadili ndani, si ndio?
Sina maana hiyo, sina maana hiyo. Mimi nimekuja hapa bwana. Samahani jirani, anazungumzika bwana.
Sasa sikiliza. Niliweza kukuvumilia mwanzo wakati unatafuta pesa ukazipata. Sina muda wa kukuvumilia mara ya pili, sawa? Naomba niandikie talaka yangu.
Hivyo unaelewa unachoongea?
Wewe ukiniangalia hapa nimechanganyikiwa. Hebu andika talaka bana, tuelewane, simple tu.
Skola. Nimetoka kufukuzwa kazi. Nimerudi hapa nimekufumania na message. Afu bado tena unaendelea kuniambia wewe ujinga. Hivi Skola una akili nzuri kichwani wewe?
Sasa sikiliza. Nilichokuwa nimekifuata kwako sasa kimefika mwafaka. Babu wewe, nikwambie tu ukweli, sikuwahi kukupenda.
Niliipenda akili yako ya kutafuta, lakini sikujua kama inaweza ikaangukia hapa. Sasa naenda kuishi na ninayempenda ambaye ndo mchepuko wangu. Sasa naenda kuwa mume wangu. Tafadhali andika talaka tuondoke na bibi wangu.
Niandike talaka. Na vipi kuhusu mali zangu nilizokulipia?
Mali? Unaongelea mali? Nimekwambia nilikuvumilia kipindi kile cha umasikini wako. Hizo mali ndo zililipia. Shika.
Hivi unakumbuka niliko kutoa skola? Si nilikutoa kwenye madangulo wewe.
Kwa hiyo hizo sio shida zangu. Sitaki kujua nilipotoka kwa sababu nilimwagiwa maji ya maharage, sawa? Mimi naangalia ninakoenda. Unaandika talaka uandiki? Au niondoke utaniletea?
Mimi jirani, kwa ushauri tu labda, unajua huwezi kulazimisha mapenzi. Umeona? Unaweza ukaishi na mtu fulani hivi usitegemee mpaka kifo cha chenu labda. Umeona? Wewe ungeandika tu talaka, mngemalizana kilo safi. Kwani kuna shida gani jirani?
Bebe una akili. Yaani una akili ndio maana nakupenda. Huyu akili zake ndo zimeishia hapo kufilisika. Kabla benki haijaja kuzalilisha, tafadhali adhalilika peke yako, andika talaka yangu.
Na huu mchezo unahitaji hasira jirani. Kama kete ni chako zidi, basi natakiwa umpishe mtu mwingine acheze hilo bao. Jirani.
Kwa hiyo ndio mfanye mke wangu ana kiburi, si ndio? Unajua, naomba msiniletee mchezo humu ndani.
Sikia kipenzi. Tufanye hivyo, wewe unajua kuandika eh? Andika hapa talaka, majina yake nitakutajia. Andika. Yaani tufanye yeye ndo wewe unaandika talaka lakini ananipa yeye.
Okay. Talaka.
Safi.
Mimi nani anaitwa?
Jordan
Jordani
Hasunka
Hasunka. Nimeamua
Kwa hiari yake.
Kwa hii
Niachie pumbavu wewe. Wewe. Naomba usinifananishe.
Usimnyoshe mpenzi wangu kidole, alafu sikiliza, mapenzi hayalazimishwi. Hiki kizazi cha 2000 sio cha 90 na. Sawa?
Nyinyi mnaletea utani sio? Yaani nitawavunja vunja wote sasa hivi hapa, sawa? Umesikia wewe? Umenielewa? Yaani kwa hiyo wewe ndio unafanya mke wangu awe na kiburi, si ndio?
Ah, jirani. Haya maswala yanazungumzika bwana. Afu unajua nini? Wanawake hawezi kutugombanisha mimi na wewe jirani.
Hey!